Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Mezani kwetu ni na ndugu zangu.
Tupo, tuko
Mmeamkeje?
Kama unavyotuona tumetaradadi, tumetaradadi.
swalama swalama. Mm.
Kweli hizi sikukuu zimefanya watu warudi upya.
Wewe tulia,
Kuna namna hapa nataka nihoji Mwafri.
Mm.
Vipi tena? Vipara.
Bwana, hichi kipara nikupe ka historia kake kidogo. Mimi mara ya mwisho kwanza kunyoa kipara ilikuwa darasani mwaka 2006. Na situation nilinyoa kipara baada ya kupigwa mkasi shule, kwamba na nywele zako ndefu, nikapigwa hamna, zilikuwa tu ndefu, nikapigwa mkasi.
Au vipilipili.
Karudi nyumbani, marehemu babu, Mungu amlaze mahala pema huko peponi.
Amen, amen.
Nikaambiwa njoo na mzazi. Kwa hiyo nilirudi home kwanza nikaambiwa ninyoe. Nilienda kunyoa babu pale akatafuta kinyozi wa kuninyoa kawaida akakosekana, akachukua wembe, maji, osha, piga bonge la dongo. Kaenda shule, mwalimu akamaindi. Umenyoaje kama jela? Si nini? Njoo na mzazi wako.
Mbona alienda mbali kama jela au kama kama mwanajeshi?
Alikuwa anaitwa Mwalimu Muki, namfahamu yule mwalimu. Kwa anaitwa Mwalimu Muki mwanangu. Shule ya msingi Bukomlemela kule Kibaha. Nikawa nimerudi kumfuata babu yangu hapo kule, da, unajua wazee wetu wa zamani kidogo mambo mengi.
Akauwasha.
Aliwasha. Sio kinyonge mpaka yule mwalimu akakasirika.
Akakiwasha.
Kwa hiyo ndo mara ya mwisho mimi kunyoa kipara. Kwa hiyo nimekaa zaidi ya miaka mingapi? Miaka 20.
Kwa
2006 mpaka leo miaka mingapi?
20.
Miaka 20. Kwa hiyo nimesema ninyoe ili nywele zianze upya. Miaka 20 nilikuwa sijawahi kunyoa kipara, nilikuwa nanyoa kawaida.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nimetaka zitoke zote.
nikahisi kuna shida labda.
Ndio. Hapana, nimetaka tu ninyoe ili zianze upya, alafu baadaye ndo niweke nywele zangu kawaida.
Basi ni jambo la heri.
Haikuwa kitu cha, ila ni miaka 20 rekodi ya kunyoa kipara. Wewe ni miaka mingapi hujanyoa kipara?
Kwa kweli nilinyolewa nakumbuka nikiwa primary. Sekondari, nikiwa form 2.
Na
Na penyewe sikunyolewa na shule wala nini.
mm.
Nilikuja nyumbani nikamwambia dada yangu akaniambia kaa nikunyoe mimi nafahamu.
Mm. Mm.
Alikuwa na mashine pale kwake bwana, nikakaa. Sasa si unajua tukienda saluni kuna vioo mbele unaona unanyolewa nini.
Mm. Mm.
Mimi nilikaa nikawa nasubiri nimalize kunyolewa niende kujiangalia. Baada ya kwenda chumbani kwake kujiangalia nikakuta kipara.
Mm.
Kwanza nililia, nililia sana. Lakini kesho yake asubuhi nilivyoenda walinirudisha wakaniambia nikae siku 3 au ziote ndo nirudi shule.
Mm. Ziote yote. Yeah, hawataki vipara.
Kwa hiyo kwa hiyo mimi nilipokuona nikastuka kidogo, vipi tena?
Mm. Ningekuwa shule hapa ningekuwa nisharudishwa.
Maana zamani walikuwa ukifiwa unanyoa, kipara nikasema kuna namna.
Ah, hamna. Sina msiba. Ni
Sasa
Sio zamani, mpaka leo.
maamuzi.
mpaka leo.
Wengi wananiuliza umenyoa una msiba? Ngambia hamna.
Kumbe hii ipo ankoji mpaka leo.
Mm.
Basi sijajua tamaduni hizo bado kumbe wanazienzi.
Mm.
Nipo na nyie hapa, tunataka tujadili kitu kimoja kwenye mahojiano yetu hapa meza ya Simamia.
Naam.
Kuna hii tabia nimeileta kwenu, tusaidizane au tuizungumze, tuidadavue.
Tuidadavue. Mm.
Kuna hii tabia ya wazazi, tuseme ni wazazi au mwanaume kukataa mimba, lakini pia ya wadada kubambikiza mimba zisizo za watu.
Tuinyambue. Mm. Mm. Mm.
Mfano kama mtu anakuja anakuambia ni ya kwako, kumbe mwanamke anajua ni ya fulani. Lakini kinayo kingine tutakiweka humo humo ili tumalize.
Mm.
Kuna hii ya wazazi kuwakataa watoto, lakini kwa baadaye wanapoona watoto wao wamefanikiwa
Wamejipata.
Mm.
au wamekuwa tu wamejitambua, wameshakuwa mama amepambana sasa peke yake, anakuja kudai huyu ni mtoto wangu.
Mm.
Je, nyinyi nimewakaribisheni hapa mnieleze haya mambo inakuwaje? Ankoji, karibu.
Asante sana. Hayo mambo bwana yapo sana mtaani, masuala ya wazazi kuwakataa watoto na baadaye wanakuja kuwakubali baada ya Kuona wamefanikiwa yapo sana kwenye jamii zetu na jamii yetu. Lakini changamoto inakuja ni sehemu moja. Kuna mambo mengi yanayopelekea mambo kuwa hivyo. Tukianza mwanzo huku kwanza ya watu kukataa mimba. Kuna watu wanakataa mimba na kuna watu wanakataa watoto kabisa. Cha kwanza, kuna watu wanakataa watoto wao labda kwa sababu ya imani fulani, wanapogundua watoto wao wana ulemavu fulani, kwamba kwenye ukoo wetu hii ni laana, hii ni moja mbili tatu na vitu vingine kama hivyo.
Mm.
Lakini kuna watu ambao wanakataa watoto kwa sababu ya mama zao hawajatulia. Yaani mtu anakuwa kila akipiga hesabu zake anaona hii mimba mbona kama sio yangu hii.
Mm.
Yaani kwamba mama mwenyewe hajatulia, ana wanaume wengi.
Asijafa.
Huwa anasema hivi, mbona na Juma inasemekana kapiga? Mbona inasemekana Abdalla kapita? Mbona inasemekana John pale ameweka makazi? Hivi kwa raundi yote hii, kwa nini mimi? Alafu mbona mtu anatia mashaka, mbona siku tuliokutana namna gani? Mtu anaamua kukataa mimba. Lakini kuna watu pia wanakataa mimba kwa sababu ya uwezo, uchumi.
Mm.
Uchumi anaona ni kulea mimba hapa siwezi. Unajua siku hizi bwana, kulea mimba ni changamoto.
Mm.
Yaani gharama ya kulea mimba ni kubwa sana, gharama za hospitali kujifungua ni kubwa, na baada ya hapo mtoto na mzazi wanapojifungua wanahitaji matumizi. Kwa mtu
Makubwa.
Mm.
anakimbia, yaani maana yake alikuwa hajajipanga kupata mtoto. Lakini kuna watu wengine pia ambao wanakimbia mimba kwa sababu yani kakutana na mtu lakini hakulenga kuzaa naye. Yaani wao wanasema mimba imeingia kwa bahati mbaya.
Wanastarehe hao.
Walikuwa kwenye starehe, mimba inaingia, anapigiwa anasema bwana wewe utajua mwenyewe hiyo mimba sio ya kwangu.
Sio ya kwangu.
Na hapo hapo kwenye starehe kuna wengine wanabebesha mimba wanawake kabla ya yani umri wao bado ni
Mm.
Bado hawajajipanga kuitwa baba.
wachanga kichwani.
Mm.
Yani kichwa chao kilikuwa hakiko tayari kuitwa baba, yani hawajajipanga kuitwa baba. Kichwa chao kinawaza kwamba bana ilikuwa tu ni starehe ya kawaida na maisha mengine yaendelee. Sasa haya yote yanakuja kwenye kundi moja la kukataa mimba na mtoto.
Mm.
Sasa inapotokea haya maisha yanavyoendelea mbele, mtu labda akawa star kwenye muziki, mtu akawa star kwenye maigizo, mtu akawa mfanyakazi wa sehemu fulani ambapo kipato chake ni kikubwa. Mtu anaona huyu nikiwa karibu naye kuna namna nitafaidi. Kwa anajaribu kujileta karibu, kuomba msamaha kwa yote yaliyopita, na mwisho wa siku kutaka awe karibu yake ili maisha mengine yaweze kuendelea, kwamba hapa nitapata chochote kitu kwa mwanangu. Lakini kuna wengine wanajirudisha, sio kwa sababu tu nitapata kitu kwake, ila kwa sababu ni kwamba hii ni damu yangu.
Mm.
Yaani kwamba hii ni damu yangu, lazima niiweke karibu, haijalishi nitapata chochote kitu au sitopata. Kwa anaenda naomba msamaha. Na tunaona kitu kingine ambacho nikizungumza hapo kwamba kuna wanawake wanabambikiza mimba. Mimba ni ya fulani, anampa mimba mtu mwingine. Na ni kweli sisi wanaume huwa tunaamini mtoto anayejua baba wa mtoto ni mama.
Ni mama anajua kwamba huu ujauzito ni wa Mwafe.
Huwa tunaamini hivyo. Huwa tunaamini hivyo.
Kwa hiyo mimi siwezi kujaji.
Kwa hiyo hayo yote
Kama naweza kulea akiniambia hii ya kwako,
Na unalea.
ni kama akizai alama.
mimi nilee.
Na kuna watu walishalea mimba, yani mimba moja na wanalea zaidi ya wanaume watatu.
Na hiyo ipo.
Hiyo si inatokea hiyo?
Hiyo hata zaidi ya watatu wanalea.
Ipo, ipo.
Eh.
Na nakumbuka kuna mwalimu wangu mmoja wa chuo aliwahi kutuambia chuoni tukiwa darasani, unajua mnapofundishwa mambo ya darasani kuna wakati zinapita stori za maisha ya kawaida.
Hiyo ipo.
Alikuwa anatuambia kwa utafiti aliofanya yeye kwa jiji la Dar es Salaam kuna uwezekano mkubwa asilimia 60 mpaka 70 ya wanaume wanalea watoto ambao sio wa kwao.
Mm.
Hizo ni tafiti zake. Kwa hiyo mwenye siri ya mtoto ni wa nani? Ni mama. Na ndio maana wanashauri msipime DNA za watoto, mtakuja kufanya vitu ambavyo
Unaweza ukafa bila.
sasa hapo Tunaona sababu kuu ni hizo zinazopelekea watu wanatelekeza watoto, lakini tunaona umaarufu au mtoto kuwa na uchumi, asilimia kubwa mtoto, tuseme kwa ujumla, mtoto kuwa na uchumi kumzidi baba. Baba anajisogeza karibu kwamba bwana, wewe ni mwanangu, wewe ni damu yangu, wewe ni moja mbili tatu.
Mm.
Lakini hapo hapo pia naweza nikasema hii tabia pia ya kubambikiza ujauzito kwa mtu ambaye sio baba halali wa ile mimba ni mbaya sana, kwa sababu kwanza unamnyima haki mtoto ya kuwa na baba, na ndio maana unaona hata hawa single mothers wengi ambao unakuta asilimia kubwa wamegombana na wazazi wenzao, huwa wanajitahidi sana hata kupandikiza uadui kati ya mtoto na baba.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nafika muda huyu mtoto akikua anasema nataka baba, nataka haki ya kuwa na baba, haki ya yaani hata nisipoishi naye nijue baba yangu yuko wapi na baba yangu ni nani.
Anamtaka baba. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata kama kuna hiyo ya kubambikizia mimba watu wengine, mimi naiona haijakaa vizuri.
Mm.
Lakini hata hawa pia wanaokataa watoto wao ili hali ni damu zao, sio kitu kizuri.
Mm.
Yaani kukataa damu yako sio kitu kizuri.
Lakini hata wakikataa, unajua ulishaona hii kitu nayo ni mbaya sana. Ukimkataa mtoto kama ni wako anakuja kama ulivyo.
Mnafanana. Mnafanana ni copyright.
Kwa hiyo kuwe na umakini Mwafrika.
Naam.
Zungumza hii haya mambo ndugu yangu.
Thank you. I'm a lady welcomed.
Tuambie wewe unalionaje?
Kwa upande wangu bwana, niseme kitu kimoja.
Mm.
Kwanza kuna watu wanasema watoto ni malaika, lakini kuna vimalaika vinasumbua.
Mm.
Unakuta katoto kanakaa kamepanda juu ya TV, umeweka TV kananing'inia hivi,
Mm. Imening'inia.
Hapo hapo pia inategemea na malezi sasa.
kanakunja TV ya. Sasa wewe ni kama msemo tu kwamba mtoto ni malaika, unakuta anachukua nyundo anapasua TV.
Mm.
Kiuhalisia bwana, mtoto au kukataa ujauzito, kwa sababu huo ujauzito utapelekea kuzaliwa kwa mtoto. Binafsi kwa upande wangu, mwanaume kukataa ujauzito
Mm.
ni kuna matatizo aliyozungumzia hapa, sababu alizozungumzia Uncle G, sababu ziko nyingi, lakini mimi nizungumze athari za kukataa ujauzito. Kwanza, unaweza kukataa ujauzito ambapo yule mtoto anazaliwa anafanana na wewe na
Mm.
Haina haja ya DNA.
haina haja ya DNA, na ulishamkataa na haukutaka kusikia tena kuhusiana na ule ujauzito wala hutaki kusikia kuhusu mtoto
Mm.
Mimba kuilea.
na ukuilea wala nini. Kwa hiyo athari yake ya kwanza, hauna pa kwenda kudai, kwa sababu ukirudi utaambiwa yupi, si ulishasema sio wa kwako.
Mm.
Hujasaidia kwenye ujauzito wakati wa kulea nini mpaka anazaliwa.
Hapo mpaka vikao vikalike ndio unaweza ukaipata damu yako.
Na hapo kushachimbika sana, ushatoboka vya kutosha, ushapigwa faini
Na gharama zinatoka.
Mm.
kama zote.
Faini kubwa nyingi.
Umeona? Kwa hiyo athari ya kwanza ni hiyo, lakini athari ya pili ni kwamba unanyima huyu mtoto kupata malezi ya baba akiwa mdogo, kwa sababu mara nyingi wengi wanasema mtoto wangu, na anaanza kujifananisha naye baada ya muda fulani, kwa sababu kuna kipindi unapomkataa au kukataa ujauzito unaweza kujikuta umetoka pale umeenda mbali kufanya ishu zako, na mwisho wa siku inapotokea kwamba mtoto amekua, baadaye ndo unakuja labda umerudi ile sehemu unakuta mbona anafanana na mimi, mtu mzima.
Mm. Mm.
Kwa umemnyima haki kwanza ya kuishi na baba, umeona. Lakini athari ya tatu, simtaji, kuna mzee mmoja alikuwa anatupigisha story mahali, kwa anasema ana mtoto ambaye yeye mwenyewe yeye anajua huyu mwanangu, ila mtoto wake hajui kwamba huyu ni baba yangu.
Kama ni baba.
Mzee ana hela tu, yuko humu humu, ana hela tu vizuri.
Ah, ni huzuni sana.
Kwa hiyo baba
Sasa mwenye hela ni mtoto au baba?
Baba.
ana hela za kutosha,
Ila mama hajamwambia mtoto kama baba yake ni fulani, au mtoto bado ni mdogo.
yaani kwa hiyo siwezi kumtaja kwa nani yake, lakini kiuhalisia
Ah, ah. Mm. Yaani ukimwangalia mtoto anafanana na eh.
Yaani hapo sasa tunachotaka kujua sisi, tunachotaka kujua sisi, huyu mama huyu mtoto wake anamwambia babake ni nani?
Mm. Hajui. Eh. Wanawaficha.
Yule mtoto kapewa baba mwingine, sawa,
Asante.
Na huyu mama anaishi na huyo baba.
Anaishi na huyo baba, maanake aliolewa na mtu mwingine, na aliolewa sio hapa, aliolewa tena kwingine huko Dar es Salaam kwingine.
Mwingine ambaye sie.
Kwa yule mtoto, na huyo mtoto sasa hivi naye ana mtoto na ni wa kike.
Kwa mtoto kalelewa na baba tofauti.
Kwa hiyo mtoto
Na
Yaani mtoto katungishwa mimba kwingine. Mama akaolewa
mama kaolewa
Ngoja kidogo, labda ili asije akajisikia vibaya kwamba hawa vijana ni kwamba story wanapeleka kwenye kipindi. Iko hivi.
Mm.
Mfano mimi mfano ndio hiyo story iliyopo kwamba niwe na mfanyakazi pale nyumbani, sawa?
Mm. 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 Mm.
Yule mfanyakazi wa ndani nimemchukua mdogo, kaishi nini hivi hapa na pale mpaka anakuwa.
Mm.
Mm.
Kwa anakuwa yule msichana waifu kidogo ananisumbua. Kwa katika kukaa mambo haya ya ndani, mara waifu kila kitu peleka maji, mara sijui baba, sijui mara hivi.
Mm.
Kwa ukaanzia pale kale kabinti labda mimi nikatembea nako ujauzito nge.
Mm. Mm. Da.
Kwa yule msichana kwa sababu aliona tuliishi kama wazazi wake.
Mm.
Mm.
Kwa akaona aibu usiku akijulikana na yule mama kwamba ana ujauzito, alafu mwanani akamtaja wa bosi ambaye kamlea kama baba,
Wa bosi.
Mm.
itakuwa shida. Alichokifanya alitoroka bila kuaga,
Da.
Na baba hakuambiwa bwana nina mzigo wako.
hakuambiwa. Kwa hiyo binti alitoroka akaenda huko hapo kwenda akajifungua, mtoto akazaliwa na alisoma mpaka shule ya msingi, lakini alikuwa anamuona tu, lakini kwa sababu na mambo yake alikuwa haelewi elewi hivyo mpaka kakakua yule kale katoto kameanza kukua.
Mm. Mm.
Baadaye jamaa katika shughuli zake kaenda akakutana na yule mama akiwa ameshaolewa, lakini yule mtoto yule mama yule mtoto alimpa baba mwingine kwamba huyu
Mm. Mm.
Yaani analelewa na baba wa kambo.
ndio baba yako.
Lakini huyo baba bana alimlea huyu. Manake na yeye aliingizwa mkenge kwamba bwana mimba yako.
Hivyo
Tuendelee. Nitaka hiyo.
anajua huyu hii ya kwako, sawa.
Mm.
Kwa hiyo kilichotokea, jamaa akawa ameenda kwenda akakutana na yule mwanamke, bwana vipi, safi, safi, akamkaribisha mpaka nyumbani.
Mm. Mm.
Alimchukulia yeye, anamuita
Babu sasa.
Baba.
kama baba
Baba okay.
Mm.
baba kwa baba karibisha
Baba mpenzi.
Hilo ni la kwako hilo.
nyumbani kwa mume wake, baba kaja nini hivyo. Kwa jamaa katika kukaa akamwona yule binti,
Anko hilo ni la
Mm.
kumwangalia akaona huyo hamna, huyu mbona kama kila kitu tunaenda nani anafanana mtoto wangu yule wa nyumbani,
Mm.
ba
huyu anafanana na mtoto wangu wa nyumbani,
wa nyumbani.
Mm.
huyu mbona kama wa kwangu.
Mm.
Akawa safari zake huko hapo, safari mwingine akampigia simu, bwana nani, mbona yule mtoto sijaelewa? Kaambia yeye, sikutaka kuambia yule mtoto ni wa kwako, ilikuwa ya kwako, lakini kwa mazingira yaliyopo ilikuwa ngumu.
Mm.
Jamaa akasema, da, ungeniambia nimeshindwa hata mtoto wangu kwa anasoma mazingira magumu kweli. Mimi na hela nimeshindwa hata kusupport chochote. Kwa pia inatokea kwa wamama pia kuficha watoto, baba yako ni nani, kwa sababu kama hizo.
Mm.
Hizo zingine story zaidi.
Huyo alikuwa binti sasa. Huyo mtoto amezaliwa.
Huyo alikuwa binti.
Kazaliwa binti. Sawa.
Huyo binti naye sasa kaolewa.
Mm.
Huyo binti kaolewa. Kwa huyo binti kwa maelezo yake kwamba alikuwa anasoma chuo kimoja na mtoto wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna kipindi jamaa akawa ametamani apate picha ya mtoto lakini anaogopa.
Mm.
Kwa hiyo binti yake ikabidi aende pale kukaa kwenye kalikizo ya siku mbili tatu.
Mm.
Kwa akamwomba yule binti apige picha na yule binti mwingine. Kwa hiyo akaa akipata anaangalia anajisikia faraja nini.
Mm. Hii ni kali.
Sasa lakini pia akija nyumbani anakuja anamuita kama baba, kama yule mtoto anamuita kama babu.
Hayo mambo yapo. Lakini hiyo
Anamuita babu.
Anamuita babu, kama anakuja anaweza kukaa muda fulani kama babu, lakini sio babu.
Lakini pia kwani
Ni mwana, yeye anajua ni mwanae, yule mtoto hajui kwamba ni baba.
na baba yake sasa aliyepo hapo, babake wa kambo, akiwaona hao wawili wote wapo likizo, yeye picha imvuti kwamba mbona hao kama pacha.
ni ngumu.
Ni ngumu, kama huwezi kufikiria, huwezi kuwaza chochote.
Kama hujai kupewa kodi yoyote ni ngumu.
Kwa hiyo hicho lakini
Kweli?
Hata kama wanafanana.
Mm.
Huwa yani ili uanze kuwafananisha lazima kutokee kodi fulani itakayokufanya ufikirie.
Mm. Mm.
Lakini ukiachana na hivyo kuna nyingine madhara sasa mengine.
Mm.
Hayo ni madhara ya kwanza. Hayo ni madhara ya pili hayo nilikuwa nazungumzia.
Usiri.
Kwamba usiri, lakini pia unapelekea kumkosesha mtoto haki zake za msingi kwa sababu baba ana uwezo.
Mm.
Kingine sasa madhara mengine makubwa ya tatu. Kuna kisa pia. Mimi naenda kwa ushahidi.
Mm.
Kuna Ali katika kupita pita zake huko Mwanza, jijini Mwanza, akaweki
Mm.
ujauzito. Jamaa akatembea akaondoka.
Panda mbegu.
Lakini mamake alikuwa anajua kwamba hii mimba ni ya fulani, ujauzito ni wa fulani.
Mm.
Akagira jamaa akaondoka, aliondoka na shughuli zake.
Mama anajua. Mm.
Kwa hiyo mama akalea mtoto mpaka akakua, nani alikuwa msichana.
Shetani.
Kwa hiyo yule mama kabla hajafariki akamwambia, bwana, baba yako ni fulani, majina yake ni fulani fulani, anatokea sehemu
Mm.
Fulani.
fulani. Kwa hiyo ukitokea umepata siku umetembea sehemu fulani, basi ukipata hilo jina basi ni huyu ndio baba yako. Sawa.
Mm.
Kwa hiyo yule binti, yule jamaa alikuwa anafanya kazi sehemu fulani humu Ngara kwa miaka hiyo. Kwa hiyo yule binti akawa amekuja kuomba kazi, anatafuta kazi.
Mm.
Katika kutafuta kazi akafika pale, yule jamaa alikuwa na hoteli yake. Kaambia anatafuta kazi, kazi gani? Fulani. Kwa akakaa naye akamuuliza kwanza, majina yako nani? Fulani fulani. Mama yako? Jamaa sijui alikuwa na, alafu jamaa alikuwa mzee wa totos.
Mm.
Da.
Sijui ni Mungu tu alimuepusha kwamba aanze kumuuliza maswali. Ah, mama yangu alikuwa anaitwa fulani, ah, babako? Kama baba yangu bwana niliambiwa anaitwa fulani anatoka sehemu fulani. Jamaa akasema ehe, kimoyo moyo. Yaani kashajua huyu bwanangu. Nisha jina kabisa kila kitu.
Bas.
Ni huyu mwanangu.
Da.
Jamaa akamwambia kazi hapa sasa hamna. Cha kufanya inabidi uende nani nyumbani pale utakuwa unasaidia kazi kwa mamangu. Kwa hiyo yule binti akawa nyumbani, yani badala ya kuwa mfanyakazi wa ndani, namna alikuwa anatreatiwa na bibi yake. Yaani bibi alisoma kodi, alimwambia sasa huyu kabisa huyu mjukuu wangu. Kwa hiyo alikuwa anaishi maisha fulani, na yule jamaa alimwambia mama yake kwamba iwe siri.
Mm.
Akawa anaishi maisha fulani hivi mazuri nini, yani tofauti mpaka mwenyewe akawa anajishangaa. Baadaye yule bibi akamwambia, wewe unajua nini, wewe ni mjukuu wangu. Akajua huyu ni babako. Kwa hiyo ikawa kama hivyo. Lakini sasa madhara makubwa hii
Mm.
Mm.
imepita.
Mm.
Kwenye madhara ya tatu kwamba kuna ambao hawajui, hapati kujua kwamba huyu ni binti yangu.
Mm.
Unatembea na binti yako bila kujua.
Bas.
Sawa? Umeenda sehemu, kumbe ulizalisha na ukakataa mtoto au kufuatilia.
Mm. Hiyo ndio nilitaka niiseme.
Ukatembea na binti wa kwako bila kujua.
Na ukazaa naye kwani shida iko wapi?
Na ikatokea ukazaa naye ni binti yako. Kwa madhara ni makubwa.
Da.
Kwa nini yani ni bora,
Tuwe wa kweli.
Na hapo hapo umefika na amesimiza, tumezungumzia kwa wanaume.
yani ni mbaya sana.
Mm.
Ila kuna wanawake pia wanaotelekeza watoto. Na hawa pia umejikuta kwenye madhara wanaingia.
Ipo wapo.
Siku hizi kuna hawa mama anajiita mishangazi.
Na watoto wanapenda michanga, vijana siku hizi wanapenda michanga na
Mm.
Unakuta mama anatembea na mwanaye.
baadaye michanga anatembea na mama yake.
Da.
Na alimtupa zamani huko bila kumjua.
Mm. Kwa hiyo kutelekeza mtoto bwana sio kitu kizuri.
Unaona? Yana madhara sana. Unaenda unaharibu kizazi.
Madhara.
Mm.
Yaani unasema unatembea na mwanao.
Au unashangaa watoto wako mwenyewe wanaoana,
Ni kweli tuliona watu wako mtu na boyfriend wake wanaitana kugundua ni dada yake.
baadaye anakuja kugundua ni na akatoa shazaa. Kwa hiyo inakuwa
Ukiachana tu baba pia unakuta umezaa mtoto, huyu mtoto pia anaoa, kumbe ni dada yake, ulizaa na mwanamke mwingine. Yaani pia ni mbaya, tusifiche watoto. Ni bora tu tukubali ugomvi wa nyumbani wa kwa mama.
Tuwe
Lakini mwisho wa siku kuna kitu unakiepusha, kuna hizi laana za waziwazi.
wawazi.
Wewe kweli
mtu anamuoa dada au katembea na mwanao.
ikitokea bahati mbaya jamani, bora useme huyu bwana, jamani mimi nimezaa mtoto yule pale. Kwa sababu ukiacha watakuja wataoana hawa.
Mm.
Mwisho wa siku unaweza kusema unashangaa hivi, ushakusikia sema unasema kwenye ile familia yule mtoto hamna, usioe.
Mm. Lakini wengine wanaleta
Mm.
Unakuta watu washadonoana sana, kama anavyosema Mtanga, washadonoana. Wewe unaanza kukataa watu washamalizana kitambo, kumbe ni mtu na dada yake. Wewe unashindwa kusema tu ukweli, ila unasema tu usioe yule, kumbe una vitu vyako unaficha.
Na siku zote mzazi akikwambia usiolewe pale au usioe pale, kuna kodi anazozijua.
Mm. Lakini tunaona pia kuna muda kwenye unakuta mtu kafariki, watu ndo wanaleta sasa, huyu alikuwa mtoto wa marehemu, ila ukoo haujui.
Ya, hiyo nayo ni mbaya.
Hiyo mnaionaje?
Hiyo inaita ugomvi.
Hiyo ndio tunachosema kuficha ficha mambo.
Hiyo inaita ukorofi na
Hiyo ni kutengeneza vita baada ya marehemu kuondoka.
Yaani maana umekimbia vita.
Kwa sababu hiyo vita yaani kama ulikuwa
Yaani kama umekimbia vita wewe. Umewachia msala wenzio.
kama wewe mzazi mwenzake,
Sasa marehemu alikuwa msiri.
hizo sio msiri. Sasa kama alikuwa msiri, kwa nini wewe umempeleka? Ina maana hilo litakiwa uliamsha akiwa bado yuko hai.
Nimeleta sasa. Marehemu hakutaka mimi niseme nimeleta mali yenu na inafanana mnaita.
Kama nao ulikubali, maana yake umechangia kunani.
Mheshimiwa, mimi tu kwa ushauri.
Kwa wasichana au hata kwa vijana, hasa wasichana, usikubali mtu akakuzalisha hapo akakwambia usiseme isijulikane.
Kama umekubali basi hata kifa uwe kimya.
Yaani uendelee kuwa kimya hivyo mpaka nawe ufe, kwa sababu unaharibu. Bora useme, yani bora useme liwalo na liwe kuliko kujinyima hizi haki.
Kwa sababu Misimiza, unajua hata ukienda kwenye mirathi.
Sasa unakuta mtu ana familia.
Nisikize nikwambie.
Ana familia yake na
Watagombana, wataelewana tu.
Kwenye mirathi.
amempa mtu mimba huko amwambia usiseme. Kuna mabinti wanapewa mimba
Kwenye ndo nakuja
Wataelewa.
na mume wa mtu anamwambia
hapo.
Jamani, jamani, nilikupa ujauzito
ukisema tu.
Unasikia Misimiza?
unaambia kama ya kwangu, ila mimi sichepuki.
Misimiza, Misimiza. Misimiza, nisikilize. Unajua hata kwenye mirathi, mfano hiyo kesi ikienda mahakamani, kwanza ukiangalia na wale watoto wanaotambulika. Kwa sababu huyu usimficha kama gunia la bangi, hajulikani. Utaweka uthibitisho gani kwamba huyu ni mtoto wa fulani?
Sasa ndio hivyo.
Mimi nawaletea mzigo wenu huu hapa.
Hamna shida.
Mbona akiwa mzima kuleta na ulikuwa unafahamu?
Ukiacha.
Mwenye baba yake alisema nisilete kwa sababu ana mke mwingine.
Wewe unaleta sasa hivi, mbona alipofariki huyo mke wake mwingine kaondoka?
Au ukiacha
Nyie hamjanielewa. Yaani
nimeshaelewa, sikuacha mtoto pale anaondoka.
Tumekuelewa ndio.
mnakubaliana kabisa. Mfano kama Anko Jina Mwafrika, nyie tayari mna familia.
Ndio.
Kuna sisi hapa ambao bado hatuna familia. Leo hii mimi umenipa mimba, lakini makubaliano yangu na nyie hapo, mfano unaniambia ndugu yangu, hii imetokea bahati mbaya, usije kuniharibia familia yangu, usije kuniharibia familia yangu. Mimi nina mke na watoto. Hapo muda huo kumbe mtu hajui kama wewe una mke na watoto. Mnalitambua hilo? Muda huo sasa ndo unaniambia, ndo na mimi lazima nitajuta. Hivi kumbe huyu Anko Jini kumbe ameoa. Kumbe Mwafrika alikuwa na mke na watoto. Unaona hiyo kitu? Basi, lakini wewe sio kwamba umekataa mtoto, umekataa mimba. Unaendelea kuihudumia kama kawaida.
Alikuwa anahudumia.
Yaani kila kitu unasomesha mtoto, unahudumia mtoto, anavaa vizuri, kila kitu. Umefariki sasa hiyo siku. Sina mimi napeleka mtoto wangu akamwone babake amefariki. Hiyo mnalichukuliaje hilo?
Hiyo bwana, hiyo kweli, hiyo inatokea, lakini ndo madhara ya kuficha.
Inatokea
Pia kwa baba anakuwa amekosea.
walau basi kuwa na mtu mwingine awe anajua.
Kwa hiyo hapo pia kinachoenda kutokea.
Bora waambie hata ndugu, hata ndugu mmoja.
Sio ukiambia hawana siri watasema hawana siri.
Hapo unajua bwana, iko hivi, mtu unapozaa nje, tayari umetengeneza mgogoro na mkeo unayoishi naye.
Kwenye familia lazima
Kwa hiyo ni bora huo mgogoro uweke wazi ukiwa bado uko hai, ili mtaingia mgogoro na mke wako, mtasolve, mtamaliza na maisha yataendelea.
mapema ili uishe. Yataisha tu.
Hata ukifa yule mtoto anatambulika. Ila mtoto anapoletwa msibani, ndugu yangu,
Hilo ni jipu.
yaani kwanza
Marehemu ashazikwa sasa, kuwa kuna ile mdai na sijui mdeni na mdaiwa.
hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya kwa kweli.
Anakuja sasa mzee, jamani mimi wananidai mtoto huyu hapa.
Lakini inapotokea hakuna namna, familia yako inabeba mzigo, inamchukua, kwa sababu damu huwa haitupwi.
Damu bwana.
Kwa hiyo yani ndio hivyo.
Damu huwa haitupwi, lakini moja kwa moja umetengeneza vita ambayo hutoweza kuisolve.
Yaani maana yake wewe umekimbia vita ni sawa sawa leo hii mfano vita inaendelea ya Marekani, Israeli na dhidi ya Irani. Sasa leo hii yani Marekani akimbie vita amwachie Israeli apigane na Irani.
Israeli abaki peke yake. Kwa hiyo unakuwa umekimbia vita, umeachia kwa sababu Misimiza, mimi huwa nasema huwa nasema
Maana yake wewe umewachia msala, unawachia msala wenzao wataumia. Maliza mapema afu ndo
Kwa hiyo aseme mapema.
ni kweli sisi ni binadamu.
useme mapema alafu ndo uje ufariki sasa. Kwa nini unakaa
Sasa
Unasikia Misimiza?
mpaka unakufa?
unaposema mapema Anko Jina Mwafrika, tayari wewe umeshajizibia, atakwambia mimi sitomtolea mtoto ada, sitokuhudumia. Unajua kuna hawa wadadazi wanahudumia, wamepangishiwa, analishwa,
Ni sawa Misimiza, mimi sikatai.
Tumia sheria,
Mimi
anasomeshewa mtoto.
unaenda
sikatai. Ila hapo wa kulaumiwa ni mwanaume.
mwanaume ndo
Mwanaume anatakiwa aweke wazi.
weka mwanaume sio mwanamke.
Akishaweka wazi nyumbani, dude liamke. Likisha
Anaogopa mke wake ataondoka wa ndoa.
Hawezi kwenda,
Jamani.
hawezi kuondoka.
hawezi kwenda. Hamna kazi, sio kazi nyepesi msimizi.
Nyewe mnaleta mchezo.
Yanazungumzika.
Msimiza. Sio kazi nyepesi.
Anazungumza.
Yanazungumzika.
Sio kazi nyepesi.
Misimiza, Misimiza, nisikilize. Nisikilize. Huyu unayeishi naye, namaanisha mwanamume. Huyu mwanamke unayeishi naye umezaa naye watoto, si ndio? Bahati mbaya umezaa nje. Umeweka wazi, mwanamke ameondoka. Samia kuacha na watoto. Atarudi.
Atarudi tu.
Atarudi.
Nategemea, kuna watu wamewaachia kuna wanaume wana watoto wake zao walifanya hayo mambo wakaachiwa. Wakaachiwa nanili familia.
Hatukatai.
Nalea yenyewe.
Hatukatai, lakini Misimiza, nataka nikwambie ukweli. Mgogoro nao uacha, mtoto analetwa umekufa. Kuwaunganisha hawa watoto Ni kitu kigumu sana kwa sababu kiunganishi ni wewe umeondoka.
Haiwezekani.
Kwa hawa watoto itakiwa uunganishe kabla.
Ukiwa hai.
Kwa hiyo pale itakiwa mkeo bora umueleze wazi.
Liwalo na liwe.
Aidha akubali mtoto yule aje alelewe hapo na watoto wenzake au muhudumie akiwa
Waambiwe kwamba liwalo na liwe.
Liwalo na liwe.
huko. Sio, umeelewa?
Basi sawa, nimewaelewa, lakini bado kuna, yaani kuna mkanganyiko.
Bora kujitoa muhanga. Mimi bora nijitoe muhanga kwa sababu hapo wewe nyinyi starehe zenu zisimuumize au zisimuasi huyu mtoto.
Mtoto ahusike, mtoto ana makosa.
Yaani yeye hana kosa lolote. Nyinyi wenyewe tu kutafutana raha nini mkampata. Kwa hiyo nyinyi mwacheni atambulike, mnamficha kama zigo la bangi.
Misimiza, mimi nikwambie kitu.
Ana makosa gani?
Misimiza, wewe ni mwanamke. Wewe ni mwanamke. Lakini nataka nizungumze na wanaume, akiwemo Mwafrika na wengine wanaotutazama. Unapoamua kuchepuka, hii nawapa kodi. Unapoamua kuchepuka, kama hutaki kupata mtoto, hutaki kupata mtoto, hakikisha huyu unayechepuka naye mweke wazi, una mtoto, una watoto na una mke. Hicho cha kwanza. Lakini kama uhitaji kuwa mke wa pili, mweleze wewe uhitaji kuwa mke wa pili, ili ijulikane kwamba mnafanya nini, starehe.
Ni kiburudisho, burudani.
Na huyu mwanamke ajiandae kwamba sitaki kubeba mimba ya huyu mtu. Sawa? Sasa kama umeshamwambia ukweli, au huyu mwanamke akaibeba, huyu ana lake jambo.
Huyu anakutafuta rohoni.
Huyo. Na huyo sasa.
Ila kuficha sasa, kuficha kwamba una familia, hiyo ni kuua familia.
Na wanawake wanafanya kusudi kwa sababu moja. Unajua wanawake wengine kweli tuna kusudi. Sisi wanawake tuna kusudi.
Na mnategesha.
Kwa sababu kuna muda mwingine kweli unaweza ukaambiwa mimi na watoto na nini, lakini wewe ukajikuta umebeba. Sasa hapo najiuliza shida ni nini? Kutokuelewa au unataka ukaharibu familia ya watu.
Hivi hujasikia Misimiza, hujasikia mtu anasema nataka mbegu ya yule, yani hujasikia hiyo?
Hapo kuna mawili.
Hiyo ipo.
Anguji.
Hiyo ipo, hiyo ipo.
Nataka yani
Kama mtu
Kwanza Misimiza, kitu ambacho
mbegu yake lazima. Yeye anafanya makusudi ili mradi tu sasa mbegu imekuwa ya ng'ombe.
unaona sisi Misimiza, sisi tuliooa. Sisi tuliooa. Kuna watu wengi sana ambao wako huko nje hawana ndoa.
Okay.
Tukipita yani ndio wanaotuona. Yani mfano kuna kauli fulani hivi huwa wanaume tunaziongea kijiweni kwamba mtu anapokuwa ameoa, mwanaume ameoa, mara nyingi anapoenda kuchepuka na mwanamke huwa hatongozi. Sio kama umeelewa? Huwa hatongozi. Ila automatically asilimia kubwa ya wanaume wengi wanaochepuka wanachepuka na wanawake ambao tayari mioyo yao wale wanawake ilikuwa iko radhi kuishi na hawa wanaume. Kwa sababu gani? Mwanaume anayetongoza mwanamke ili akachepuke naye ni wale wanaume wanaoficha kama wanafamilia. Sio kama unaelewa? Kwa sababu Misimiza, mimi nimeoa, anapokuja kwako Misimiza wewe hujaolewa, nitakwambia neno gani na kukutongoza ili unikubali.
Nikushawishi.
Sasa si mpaka niwe najua kama umeoa.
Ndio maana nakwambia kama nimeoa nikikutongoza hutonikubali.
Siwezi kukubali sasa.
Usio unielewa?
Unanipeleka wapi?
Sasa ili mwanaume aliyeoa, ili ndo
Na nituruku.
Unanituruku nini?
nawapa kodi hapa, nawapa kodi hapa za uhalisia wa maisha. Mimi napenda kuongea uhalisia wa maisha. Ili mwanaume achepuke na mwanamke, yule mwanamke hasa mwanamke ambaye hajaolewa. Zingatia kodi, mwanamke ambaye hajaolewa, mwanaume aliyeoa. Ili wachepuke wote wawili hawa, manake huyu mwanaume tayari huyu mwanamke alikuwa anamkubali huyu mwanaume. Kwa walipotengeneza bondi ya kuwa karibu tu, tayari mlipuko ukatokea, likatokea la kutokea punde si punde.
Punde si punde kama tulivyoona Kenya juzi juzi hapa. Mwandishi wa habari amefia guest. Na ni mme wa mtu. Na huyo alikuwa mke wa mtu. Kwa hiyo watu wameenda kukutana.
Sasa hii ya mke wa mtu na mume wa mtu kuna sababu.
Mimi nikahisi labda huyo mwandishi wa habari huyo mwanaume kwa sababu mke wake alikuwa na ujauzito, labda akaamua kuchepuka na huyu dada wa mume wa mtu.
Hapana. Hapana, yani
Wala akiwa mjamzito akiwa
Na mpaka akafia guest.
inapotokea hapo inawezekana ni maradhi. Inapotokea issue ya mke wa mtu na mume wa mtu.
Maradhi gani?
Nisikilize. Inapotokea issue ya mke wa mtu na mume wa mtu wanaenda kuchepuka. Ukifuatilia yani nyuma ya hilo jambo, kuna vitu vimewapelekea kufanya hivyo. Aidha kila huyu kwenye ndoa yake Unajua kusimuliana matatizo pia huwa ni mbaya.
Kila mmoja anahitaji faraja. Mbaya sana.
Kuna wakati mnasimuliana matatizo alafu matatizo yenu yanafanana. Kwa asilimia kubwa ya wanandoa, huyu yuko kwenye ndoa, yuko kwenye ndoa, wanakutana wanafanya kuwa wanafanyana michepuko.
Mm. Mm.
Kuna kitu behind. Lakini hapa kodi iko hapa kwenye, kwa sababu umesimiza mume wa mtu kwenda kuzaa na mke wa mtu ni ngumu. Si kama naelewa.
Ngumu sana.
Hawa watu wanafanya burudani, sio kutafuta mtoto.
Mm.
Ila mume wa mtu hata kuzaa na binti ambaye
Mm.
Hajawahi kuzaa na wala kuolewa.
hajawahi kuzaa au kazalia nyumbani.
Mm.
Sasa kitu ambacho nataka kusema ni kwamba mume wa mtu huwa hatongozi.
Mm.
Kwa tukiona mume wa mtu amelala na binti, hapa binti kuna kodi tu aliziruhusu kwa huyu mwanaume.
Aya, sawa, nirudi kwa Mwafrika tumalizie na hii ya wazazi wetu kutukataa tukiwa na maisha magumu au tukiwa bado tunajitafuta.
Naam.
Tukishajipata ndo wanapatikana.
Kutukataa tukiwa watu wazima au?
Yaani si unaona tukiwa watoto kama sasa hata hivi tulivyo hivi, kuna wazazi anasema ah, huyu mtoto wangu huyu hawezi kujitafutia kila kitu, hamna kitu.
Muda na wewe.
Ah, okay.
Tukishajipata sasa anasema kumbe, au mzazi mama anaachiwa mtoto, anaambia mimi huyu mtoto, au anatoroka baba anatoroka familia. Akishaona sasa mmeshaanza kuonekana, mfano kwenye hii mitandao tumeona Kenya kuna huyu msanii Bahati, huyu mama alijitokeza, mama anasema eti ni mwanangu, ikabidi wapime DNA ikamkata.
Mkatikata DNA ilimkataa.
Tunakuja kwa Diamond Platnumz na yeye hivyo hivyo lakini pia tuliona mdada
Hata Ommy Dimpoz.
Ommy Dimpoz, lakini pia tuliona mdada mmoja juzi juzi hapa, baba yake alishajipata, alishaenda huko Marekani, amerudi sasa, anasema lakini amesema kwamba ni mtoto wake. Mtoto akati mama alimwambia baba yake alishakufa. Tumeona pia kuna mdada mwaka jana aliletewa gari kwenye graduation yake ya chuo hapo Dar es Salaam, akaletewa gari mpya, akaambia zawadi yako imetoka kwa baba. Akasema mimi mbona simfahamu. Hili unalizungumziaje? Tumalize, muda wetu umetutupa mkono.
Asante Mheshimiwa. Kwa upande wangu niseme kwamba kwanza hii kidogo sio nzuri mambo ya kukataana. Kwa nini unikatae? Why?
Ah, wewe ulikuwa mtoto mdogo.
Unikatae nikiwa
Kwa mtoto mdogo, yani mama yako alitelekezwa akaambia mimi huyu baba, yani akaona maisha ni magumu, akaondoka. Kwa hiyo mama amepambana na wewe, anajitokeza mzee, ulishakuwa.
Nitolee niende kwa nani, najitolea, sijawahi kuzungumza kote, nitolee mfano mimi
Mm.
Mdingi, sijui yuko Tanga huko sijui yuko wapi, mzee Shetuli, mzee Hasani Shetuli bana.
Mm. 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 Mzee wa kazi. Mm.
Mimi binafsi nadhani mimi kwanza mzee wangu simjui hata kwa picha.
Eh. Da.
Ila nilikuwa naambiwa tu alikuwa anafanya kazi serikalini, sijui vipi, ndio hivyo, naye alikataa. Baadaye nilivyokuwa kuwa kidogo mkubwa, alikuja home akakuta wazee wakali wakamtiririsha, hey, babu toka.
Mm. Mm. Babu hao. Mchezo. Mm.
Na babu yetu alikuwa kiboko na fimbo anakushikia, sikuwa na fimbo za kufukuzia kuku kubwa fulani hivi nene, lazima nani unyoe utoke.
Mm. Du. Mm.
Umeona? Kwa hiyo mimi wa kwanza japo nilikuwaga na wazo la kutafutaga mzee zamani. Nikakutana na Kisanga, bibi mkubwa akaniuliza, vipi wewe unachokipata kuna watu wana baba na mama lakini hawakipati.
Mm. Mm.
Unataka bibi mkubwa binafsi aliongeaga mpaka alilia. Kwa hiyo mimi kuanzia pale nikakausha, nilikuwa form 1.
Mm.
Baadaye nikaendelea kusoma zangu mpaka leo. Nasikia wapo hivyo, na kuna kipindi niliambiwa sijui kule alipata mzee alipata watoto tu wa kike, wa kiume nikawa mimi. Nasikia bibi kabla sijui alifariki kwamba alikuwa ananihitaji kwamba anione, ndio ikawa hivyo kapotea. Kwa hiyo binafsi kuacha kumkataa mtoto mdogo ni mbaya. Japo mimi baba yangu hajanitafuta, bado najitafuta na naona sina maokoto.
Mm. Atakuja, atakuja.
Akija nitampokea jinsi anavyokuja.
Mm.
Hivyo, ila binafsi sio kizuri iko kitu, kwa sababu unatengeneza mazingira ya kisaikolojia kwanza ya mtoto ikawa mbaya.
Chuki. Mm.
Japo mimi kimfano kama mimi sina chuki. Mzee hata akija kesho nikishamjua basi nimemjua huyu ndo baba, imeisha kama mzima, lakini Ni kiuhalisia sio jambo zuri.
Mm. Mm.
Unapopata mtoto hebu mkubali, alafu nature ya maisha ndio ikukatae. Mfano kama kuna sababu alizungumzia kwa ajili labda kuna watu wanakataa ujauzito au watoto kwa sababu ya kipato au uwezo wa maisha. Kuna wakati maisha yasiwe chanzo. Unajua mtu kama kitu ameamua kukifanya, hizi zingine ni sababu tu. Kama una moyo wa kukubali mtoto, wewe utajua tu Mwenyezi Mungu atakusaidia tu kwa namna unayojitafuta, kwa sababu labda umri wako ulikuwa bado mdogo. Unaweza kukubali basi akaishi huko, kwa anajua kabisa huyu ana hela. Kuna ile maisha tushashuhudia huko kwenye familia zetu. Kwa mtu sababu babake huyu ana lolote, kamwacha mtoto kwa bibi hapa, kwa bibi yake mzaa mama, babake lipo tu huko. Lakini inajulikana wewe ukukataa mtoto.
Mtoto.
Maana yake siku ukijipata inafahamika wewe ndo baba yule mtoto, una uwezo ukaendeleza pale walipoishia. Kwa hiyo kukataa mtoto bana ni mbaya, na madhara yake tulishazungumza huko. Kwa hiyo kama mfano kama hivi wanasubiria mpaka umekua ndio wanasema huyu mwanangu sijui nini. Bora kama mfano hiyo story ya huyo mdada aliopewa gari, bora baba yako anakuwa na hela kuliko
Na mara nyingi wana watoto kwa matajiri.
anakuja kwa hela hana kila kitu, afa kwamba mimi ndo baba yangu. Hapo kidogo kumkubali ndio inakuwa kama mambo ya huyu Bahati wa Kenya, mpaka anataka kumpimisha DNA mama wa watu. Una maisha unaniambia mama yangu, wewe ni mama yangu vipi?
Anamuuliza wewe ni mamangu.
Kama issue kimfano maisha ya Diamond iko tofauti. Diamond yule baba alimlea. Yule mzee nani, mzee Nasibu.
Nasibu.
Nasibu Abdul alimlea vizuri. Yule hana shida, alimlea kuanzia mdogo. Hizo changamoto zingine zilitokea tu baadaye, lakini alimlea tu, ndo baadaye tunaambiwa eti baba yake sijui mzee Nyange, sijui nani nani, sisi tunamjua mzee Nasibu. Ila kwa Ommy Dimpoz baba yake naye sijui alijichanganya wapi. Kwa hiyo kiuhalisia kukataa watoto alafu kuwakubali wakiwa wakubwani, sababu ziko nyingi, lakini mwisho wa siku sio kizuri. Yaani bora umkubali. Kama huyo mzee kama alitoka huko nje ya nchi alienda kujitafuta, usikatae mtoto, kubali. Alafu mwisho wa siku maisha yako ndio yakukatae kwamba bwana yeye huwezi kulea huyu mtoto, lakini watu wanajua huyu ni mtoto wako, basi hiyo hivyo.
Anko G, tumalize.
Mimi bwana, cha kumalizia tu ni kusema ni kwamba damu haikataliwi. Unapogundua ukawa na uhakika kabisa kwamba hii damu yangu, jitahidi hiyo damu yako uitengenezee mazingira ya kuwa karibu nayo. Hayo mambo ya kipato si nini ni mambo ambayo ni vitu vya kupita, tunaweza tukasema leo unaweza usiwe nacho, kesho ukapata. Lakini kama umeonyesha ukaribu hamna shida. Hata kama familia yake itakunyanyapaa itakufanya nini, lakini uwe hata unapita kwa pembeni unachungulia ile damu yangu, na yeye anakuona kabisa kwamba baba kweli alikuwa anajitahidi kunifuatilia, lakini uchumi ulikuwa unakataa. Na kingine ambacho naweza nikasema ambacho hatujakizungumza kabisa, lakini nimalizie kwa kukisema. Misimiza, kuna baadhi ya wanawake pia, japo ni kisa ambacho alikigusia kidogo Mwafrika, lakini kuna wanawake ambao wanapatiwa ujauzito na wanaume, alafu wanapotezea, wanakaa kimya, wanakata na mawasiliano hivyo. Mimi kuna washikaji zangu kibao ambao wanakwambia bwana, mimi kiukweli na mtoto labda Dodoma, na mtoto labda Iringa, na mtoto labda sehemu fulani, lakini sijui anafananaje, sijui yuko wapi. Mama yake alikata mawasiliano na mimi, hataki mawasiliano na mimi. Hiyo pia ni mbaya.
Au ndo hiyo walipewa baba wapi?
Hiyo ni mbaya. Ni mbaya kwa sababu unapompa mtu baba ambaye sio wa kwake, sio kitu kizuri. Haya, mtu ana mtoto amemlea mpaka amemaliza labda chuo kikuu. Baadaye anasema ngoja nikapime DNA ya mtoto wangu, afa anakuta sio mtoto wake. Nini kinatokea?
Hiyo mbaya.
Mtu ashaweka gharama nyingi sana kwa kiumbe ambacho sio cha kwake. Ni mbaya sana. Kwa hiyo naweza nikamaliza kwa kusema hivyo.
Niwashukuru sana.
Asante.
Asanteni sana. Mtazamaji, unapoandaa shamba, kumbuka uandae kuna kupanda, kupalilia, lakini pia kuna kuvuna.
Weka mbolea humo.
Usiweke tu mbolea alafu hutaki kuvuna. Kwa hiyo hicho kitu sio kizuri. Kwa hiyo
Lazima kila kitu kifanyike kwa wakati wake.
Kwa hiyo unavyoandaa kila kitu kina process. Kwa hiyo process ulivyoianza, jitahidi kuimaliza. Meza ya Simamia, tupo ndani ya mahojiano, lakini hatuna zaidi. Usisahau kusubscribe, Na kucomment hapo. Tuna mengi ya kuzungumza na kushauriana, wewe unawaza nini, lakini utapata vipindi mbalimbali vinavyoendelea.